Na maisha yako popote alipo, hata kama ni mganga, ni radi ipambane na yeye. Uteremushwe kwanza, uteremushwe kwanza, ushukishwe kwanza, tuanze, ushukishwe kwanza, ushukishwe kwanza, utere. Hiyo safari umekuwa ukisafiri na ujui mahali unaenda, nimekushukisha, hauendi huko. Nimekushukisha, hauendi huko. Nimekushukisha, hauendi huko. Ushukishwe, hauendi huko. Sukuma mtu muulize, huu ni mwaka wangapi? Yaani mpaka saa zingine unaona aibu, huwezi ukaelezea mtu, na unasafiri safari ambao hujui, pesa unaiona mahali imeenda hujui, kile umefanya hujui. Aliye na pesa zako za kiroho akuteremushe kwanza. Hapana, uteremushe kwanza, ushuke kwanza, hiyo gari ya maisha isimame. Ushuke kwanza, hiyo gari isimame. Hey! Hata kama ulizaliwa kwenye familia ambao tangu ukoo wa babu haijui mahali inaenda, unateremshwa kwa hiyo familia kwanza, ushuke ujiunge na familia ya Yesu Kristo, uteremshe kwanza. Huo huo mwaka mmoja tulikuwa Morogoro na El Nino, na mvua ilinyesha mpaka ikachoka, na Yesu Kristo alitufungua tu. Kinachokutesa kichoke, kiachane na wewe. Kinachokutesa kipatane na radi ya nguvu za Mungu, kikuchoke, kiachane na wewe. Kinachokutesa kichoke. Hata wachawi walioweka jina lako mahali waangalie vile tarehe hii ya 4 maisha imeanza, waseme toa huyu kwa kioo, toa huyu hapa, toa huyu hapa, toa huyu hapa, toa huyu. Leo ni tarehe ngapi na umefanya nini? Tuko mwezi gani? Hata ukisema unaenda Krismasi, unaenda kuonyesha watu nini? Wengine walifika meza ya Bwana mwaka huo wote, wamejenga nyumba, wameonyesha funguo za magari, wengine wamenunua mashamba. Wewe mwaka inakamilika bila kitu? Hapana. Aliye na wewe kwa gari lake akuteremshe. Aliye na wewe kwa maombi yake ya kinyume, ninampa amri uteremshwe, uteremshwe, uteremshwe. Hiyo safari haiendi. Ushuke, ushushwe, ushushwe, ushushwe. Leo tunataka kujua tunaenda wapi kabla hii safari haija. Wengine mlipewa maono mazuri, shida ni madhabahu ulioangukia. Sasa ndoto imekuwa ndoto isiyotimia. Kuomba unaomba kama ndovu, mwendo ni kama ya mchwa, hausongi.
Mwendo ni kama ya kinyonga, hausongi. Matoleo wewe ni nambari moja. Maombi wewe ni nambari moja. Kusimama na huduma wewe ni nambari moja. Tushuke kwanza, tuanze upya. Tushuke kwanza, tuanze upya. Tumeshuka kwanza, tuanze upya. Tumeshuka kwanza. Badala ya kipawa kusonga, hakuna, hakuna, hakuna. Tulianzia Morogoro na watu 3,000, tukaenda Dar es Salaam watu 10,000, tukaenda sijui Arusha watu elfu karibu 30, tukaenda Mwanza karibu watu 50,000. Tumeachana mikutano ya Afrika, tumeenda ng'ambo. Tingisha mwenzako muulize, wewe umeendeleaje mwaka huu? Nini imefanyika wewe? Wewe umeendeleaje kwa mwaka mzima? Mwingine ameenda ng'ambo anafanya mikutano. Aliye na maisha ya mwanangu wa kiroho aishukishe kwanza, aiteremshe kwanza. Aliyekukamata, hiyo ni amri. Shukisha mwanangu, teremusha mwanangu, muachilie mwanangu, muachilie. Wengine mmekaa kwa shida mpaka mnakaa kama Waisraeli. Mnapewa nyama na mnapewa sijui na samaki, na unaishi kwa ndugu yako na unaona TV kubwa. Muulize mwenzako, hiyo TV kubwa ni yako ama ni ya ndugu yako? Ninatoa amri kwa jina la Yesu Kristo, mwanangu wa kiroho haendi kupikia ndugu yake Krismasi. Ubarikiwe na wewe, ubarikiwe na wewe, ubarikiwe na wewe. Huendi kupanguza magari ya ndugu yako. Ubarikiwe na wewe. Shout hallelujah. Naomba ukae, naomba uketi. Hiyo gari huwa unapanda ni yako ama ni ya ndugu yako? Hiyo TV huwa una watch, hiyo nyumba unasema unaishi mahali fulani ni kwako. Uko na 46 years like me na hauna nyumba mjini, hauna nyumba mashambani. Miaka imesonga. Kama ingekuwa ni kitambo, at the age of 50 you retire. Nani amekubeba na unaenda wapi? Waisraeli wakasema, sisi tunatamani turudi Misri tukule nyama. Wengine ni ndugu zenu ambao wako ng'ambo ndio watumanie pesa msomeshe watoto. Kwani wewe ulizaliwa nusu? Wewe ni nusu kuanzia hapa kwa kiuno kwenda juu. Disemba leo tarehe 4, tumebakisha siku sijui 21. Unaenda kupikia ndugu yako Krismasi nyumbani. Madharau na matusi, kila mmoja apike kivyake, kila mmoja ajipikie. Ubarikiwe mwanangu, ubarikiwe mtoto wangu, ubarikiwe na wewe, ubarikiwe na wewe. Oh, God bless my children. God bless your people. Na umefungwa mpaka haushtuki na hauoni haya. Wewe watu wakiolewa, unaolewanga kwa mume aliyeoa mtu. Ni kama wao macho yao yanakuona wewe tu.
Hata yule uliye naye saa hii ni wa mwingine, ame expire, ukaachiwa. Muulize mwenzako, huyu uliye naye ni wako wa kwanza ama umeachiwa, mtu amechoka naye? Wewe unamuita mtu baby na mwingine anamuita baboon, amechoka naye. Wewe ndio umeipata, ni fresh. Mitumba yote umeachiwa wewe, kila mitumba ni wewe. Hapana, tuende dukani sote. Hatukuzaliwa nusu, tubarikiwe sote. Tuende dukani sote, tubarikiwe sote. Aliyekubeba akuteremushe, aliyekubeba akushukishe. Hiyo safari isimamie hapo. Mwanangu, naomba siku yako isiwe tarehe 5 Disemba, iwe tarehe 4 Disemba. Wewe uliyefikiria ukapanda gari mapema, wengine wako hapa na wiki 2 hawajarudi nyumbani. Siku yako isiwe tarehe 5, iwe tarehe 4. Isiwe tarehe 6, iwe tarehe 4. Isiwe tarehe 7, iwe tarehe 4. Isiwe tarehe 8, iwe tarehe 4. Siku ya 4 Mungu aliumba nyota. Siku ya 4 Mungu aliumba nyota. Nyota yako iumbwe leo. Nyota yako ing'ae leo. Siku ya 4 God created the star, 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 star. Naomba ukae. Mungu, kama kuna mwanangu hapa, hata kama haelewi, mpe vitu vizuri. Hata kama hajui maana ya utajiri, aliambiwa ni devil worshiping, mpe utajiri mwanangu, mwanangu. What? Wengine wananiangalia kwa TV na wanaugua ugonjwa wa umasikini wa ujeuri. Ni shetani amewafunga na umasikini mpaka wamekuwa wajeuri. Pasta wake anamwambia hizo baraka ni za madevil. Wewe muulize pasta, kwa nini nakupa sadaka na usemi ni za madevil? Anakwambia msibarikiwe ni magari, ni madevil. Mnaenda mahali hamjui nguvu zinatoka wapi. Mungu, yeyote anayeingia chini ya dari hii, baraka zipishane na yeye, zimfikie, ziingie ndani yake. Akikataa, baraka zimgonge tena zimuinue. Akikataa, baraka zimgonge tena zimuinue. Akikataa, baraka zimgonge. Hey! Keti, keti, keti. Yule mama kutoka Uganda alizaa watoto na aibu ikaisha one day. Waliomcheka wakafunga vinywa one day. Leo ni tarehe 4, ubarikiwe leo na watu wanyamaze na one day. One day, one day blessing. One day, one day, one day, one single day. One.
Wewe uliyeingia kwa nyumba hii, namuomba Mungu, hata kama nikihubiri umekuwa ukisinzia, ikifika tarehe 5, tarehe 5 iwe ni siku ya ongezeko, sio siku ya kubarikiwa. Ubarikiwe tarehe 4. Tarehe 5 wengine wakiingia, wewe unachukua double. Tarehe 6 wengine wakiingia, unachukua triple. Tarehe 8, 7 wengine wakija, wewe ni siku yako ya Haleluya. Keti chini kuongelesha. Kumbuka yule mzee daktari, sijui kutoka Kongo, sijui kutoka Uganda, sijui kutoka wapi. Ni wapi? Yule daktari alikuja hapa na crutches mbili. Uganda. A doctor on crutches or in crutches. Daktari. Na nguvu zinaisha hapa na hajui zinaishaje. Na nguvu zinaisha na hajui zinaishaje, na ni daktari. Akafikiria akasema, ikiwa madaktari wenzangu hawaelewi na kila mchungaji amepewanga kipawa chake yeye mwenyewe, kale kamutu kembamba, nafikiria kile kipawa chake kinaweza kuharakisha mgongo wangu isimame. Nilimeza painkiller lakini maumivu yako tu. Nimejaribu kutafuta madawa ya arthritis lakini mgongo inachoka. Alafu ninampata kwenye kitanda amelala na akona, namuuliza, what is this? Siwezi nikasimama na siwezi nikatembea, na mimi sijui ni kama yeye ni daktari. Na Yesu anasema huyu atainuka na atatembea. Yesu hataki kujua kama ulipewa talaka, utaolewa na utaheshimika. Yesu hataki kujua kama uliachishwa kazi, kazi ya mikono yako ibarikiwe, uguze pesa. Yesu hataki kujua kama daktari walitoa tubes. Hey! Siku yako sio tarehe 6, ni tarehe 4. Na daktari akainuka na akaanza kutembea. Ndio naambiwa this man is a doctor. Na daktari akaanza. Na daktari akaanza. Na daktari akaanza. Baraka zako ziharakishwe kwa madakika. Iharakishe kwa madakika, haitachelewa. Aliyekubeba akushukishe. Wewe uko na crutches, uko mahali wagonjwa wameketi, ukisikia sauti hii na ukaamini, utainuka na utatembea hata kabla ya damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo. Uko na wheelchair ama crutches, ukiamini utainuka saa hii na utatembea tu. Wengine watapona ukiwa ushapona. Na wewe ukiwa nyumbani ukiamini, muujiza huu utakufikia kabla haijafikia wengine. Hapa juu, chochote kilicho kwenye anga yako ipigwe na radi ipotee.
Chochote, iwe ni maombi ya kinyume, iwe ni pepo ya kwenu, iwe ni anga ya kwenu, chochote kinachofunika anga yako kipigwe na radi, kipigwe na radi, kipigwe na radi, safari yako ianze. Kipigwe na radi uajiriwe, kipigwe na radi upone, kipigwe na radi ushike mimba uzae, kipigwe na radi huduma ianze, kipigwe na radi maono yaanze. Oh! Hata kama ni jina la nyanya, hata kama ni jina la nani, chochote kinachosema katika anga yako ipigwe, iache kuongea. Chochote kinachozungumza na wewe na ndoto mbaya, ndoto mbaya, ndoto mbaya, kipigwe na radi, kipigwe na radi ya damu ya Yesu. Naomba ukae. Okay. Saidieni kule. Watendakazi tuko wengi, saidieni kule. Sitaki mtu kusimama na uniform. Mungu akamtuma Musa kwa Farao. Wengine mmetoka branches, na ninajua kwa kweli huenda mwanangu anayekulea hajakuwa na nguvu kama mimi. Utakula hapa na utashiba hapa. Kile kimekuwa kikifanyika hapa kitafanyika na kwako na wewe pia, kwako na wewe pia, kibiashara, kifedha, na kwako na wewe. I bless you. I bless. I bless. Hizi siku 12 unakula nyumbani. Hizi siku 12 equal power. Hizi siku 12 equal blessings. Equal blessings. Hizi siku 12 equal power, equal blessings. Hizi siku, hallelujah. Naomba ukae. Chochote kilicho juu yako, kiwe giza, kiwe kifuniko cha wachawi, kiwe ni laana ya babu ambaye haukujua alilaani mzazi wako, kiwe ni laani ya mchungaji aliyekuwa na wivu na kuinuka kwako, kiwe ni makosa ulifanya, tunaosha kwa damu ya Yesu. Hicho kitu king'olewe, kipigwe, kibingirike, kianguke. Hicho kitu king'olewe, kizuizi king'olewe, kipigwe, kianguke, kipigwe, kianguke. Say yes! Maandiko yananiambia wakati wa Joshua jua lilisimama ili washinde. Huo umri wako vile unasonga na hujafanikiwa, hiyo mwendo unayopoteza nao vitu isimame kwanza, tushinde. Amen.
Huo mwendo vile unavyopoteza pesa na siku zinasonga, isimame kwanza, isimame kwanza, tutashinda kwanza ndio siku zisonge. Ushinde hizi vita, upone kwanza ndio tuanze, upone kwanza ndio tuanze. Tell the sun to stand somewhere still because we are fighting. Amen. I command that disease to stand still until we finish it, until it is over, until it is over, until it is over, until. Shout hallelujah. Naomba uketi kwanza niongee. Naomba ukae kwanza niongee. Ikiwa huo ugonjwa unakukula kwa sababu yatakikana ukufe siku fulani na inakukula mbio, kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu isimamie hapo mara moja. Isimamishiwe hapo. Uvimbe huo uanze kukauka. Uvimbe huo uanze kukauka. Kama ni kukatika, ikatike, iyayuke, ianguke. Hey! Ikatike, ianguke. Ikatike, isimamie hapo, hapo, hapo. Tell my time to stop until I finish the fight. Nikimaliza vita, saa yangu ianze kuhesabu. Ukimaliza hizi vita, ndio afya yako ianze kuhesabu. Oh. Wengine mmezeeka kabla hamujaona maono mlioota. Na amuru Mungu wa Joshua aliyefanya Joshua akasema macho yangu bado yako sharp, ni kama niko na miaka 70. Huyo Mungu akurudishie afya ya ujana, afya ya ujana, afya ya ujana, afya ya ujana. Hey! Breast cancer uko na masikio, huo uvimbe kukua usimamie hapo, hayo maumivu yaishie hapo tu, ifupa kukulana ishie hapo tu, hiyo isimamie hapo tu, ikatikie hapo. We are still fighting. Isimamie hapo. We are still fighting. Spiritually we are fighting. The blood of Jesus, the blood of Jesus, the blood of Jesus is fighting for you. The blood of Jesus is fighting for you. The blood. Kuna watu wako hapa na kuna vitu vinakula watoto wao. Ikatikie hapo, ikatikie hapo. Watoto wako wakombolewe bila kujua nini imefanyika. Ikatikie hapo, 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 hapo. Bangi ishie hapo, ulevi uishie hapo, talaka ishie hapo, talaka ishie hapo, utasa uishie hapo. Oh, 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 oh.